بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema al-isti'dadu bi shahri Ramadhana, maandalizi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo khutba yangu insha Allahu ta'ala. Wapenzi katika imani, leo ni tarehe 25 katika mwezi wa Shaaban, na hii itakuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Shaaban, Ijumaa ambayo itakuja mbele yetu, Allah akitupa wakati na umri na nguvu, tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya Jumanne watu wataangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, muandamo wake au kuandama kwake. Mwezi huo utakapoonekana, maana yake siku ya Jumatano itakuwa ndiyo Ramadhani ya siku ya kwanza. Usipoonekana siku ya Jumanne, maana yake tutakamilisha siku 30 ndani ya mwezi wa Shaaban. Siku ya Alhamisi itakuwa ndiyo Ramadhani ya kwanza. Kwa maana hiyo, kunahitajika watu kuzungumziwa mambo ambayo kwamba yatakuwa ni maalum, mambo ambayo kwamba yatakuwa ni khasa, ambayo Muislamu yataweza kumsaidia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, qala ash-sha'iru, amesema mshairi mmoja, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin, ewe mwanadamu ambaye kwamba haija kutosha wewe kutenda dhambi katika mwezi wa Rajab. Ewe Muislamu ambaye haija kutosha wewe kumkosea Allah, kufanya madhambi mbele ya Allah jalla fi ula katika mwezi ambao ni wa Rajab.
Hatta aswa rabbahu fi shahri Sha'ban, ikafikia wakati mpaka ukamuasi Allah jalla fi ula katika mwezi ambao ni wa Sha'ban. Kad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, hakika kimekufunika kivuli cha mwezi wa Ramadhan baada ya miezi miwili hiyo, yani mwezi wa Rajab na mwezi wa Sha'ban. Fala tusayyiruhu aidan shahra isyan, usiufanye vile vile mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kumuasi Allah jalla fi ula, ni mwezi wa kumkosea Allah jalla fi ula. Watlu alqur'ana wasabbihi fihi mujtahidan, soma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan, mtaje Allah jalla wa ala ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa kujitahidi na kwa kuenda mbio na kufanya bidii ya kila aina. Fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, hakika Ramadhan ni mwezi wa kumtaja Allah jalla fi ula, ni mwezi wa kuisoma Qur'an. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin, ni wangapi ambao unaowajua ambao waliofunga katika watu waliotangulia. Min baini ahlin wa jiranin wa ikhwan, miongoni mwao wakiwa ni watu wa familia yako, wakiwa ni watu ambao ni ndugu zako, wengine wakiwa ni majirani zako. Afanahumul mautu wastabaqaka ba'dahum, yamewachukua wao mauti na vile vile wakakutangulia wewe ndugu yangu, na vile vile wakanitangulia mimi mzungumzaji baada ya wao, hayyan, kuwa wapo hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, ni nani ambaye yuko karibu na mwisho? Ni yule ambaye kwamba yuko mwisho kabisa, au yule ambaye kwamba yupo karibu na mwisho? Wapenzi katika imani, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kila yule ambaye ana sifa ya uchamungu, kila yule ambaye ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah amjalie kwenye siku chache ambazo zilizosalia aweze kumfikisha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa nini? Ili aweze kuyafanya haya ambayo leo nayazungumzia kwa bidii yake yote, kwa nguvu zake zote. Kayaangalie maneno haya katika kitabu Majalisu Shahri Ramadhana lil'allamati Ibn Uthaymin rahimahullah, utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, laqad kataba Allahu siyama shahri Ramadhana waja'alahu ahada arkani lislam, hakika amefaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na akaujalia mwezi huo wa Ramadhan ni mojawapo katika nguzo za Uislamu. Wajaala waktahu wa ayyamahu afdala al-ayyami, na akajalia wakati wa mwezi wa Ramadhan na masiku ya mwezi wa Ramadhan ni siku ambazo zilizokuwa bora zaidi katika dunia hii. Wa min mawasimi alkhairi almuqarribati ilayhi, na ni miongoni mwa misimu ya kheri ambayo ya kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ash-sha'iru, amesema mshairi mmoja, ata ramadhanu mazra'atul ibad, imekuja hii Ramadhan ni shamba la watu wema. Vipi linakuwa ni shamba la watu wema mwezi wa Ramadhan? Kila yule ambaye atajaliwa kuupata huu mwezi wa Ramadhan anatakiwa ayafanye yale yaliyokuwa mazuri, ayafanye yale yaliyokuwa ya kheri, ayafanye yale mambo ambayo yatamsaidia mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Hii Ramadhani ni kama mfano wa shamba, na wewe ni mkulima. Kile unachokipanda ndugu yangu katika iman ndicho ambacho utakwenda kukivuna mbele ya Allah jalla fi ula. Ata Ramadhanu mazra'atul ibad, imekuja Ramadhani ni shamba la watu wema. Litathhiri alqulubi min alfasadi, ili kuzisafisha nyoyo za wanadamu, ili kuzisafisha nyoyo za Waislamu Kutokamana na mambo machafu, kutokamana na mambo mabaya, kutokamana na dhambi ambazo mwanadamu alizozifanya. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, tekeleza haki ya mwezi wa Ramadhani kwa maneno na vitendo. Wazadaka fatakhidhuhu lilmiadi, na zile amali zako ambazo zimefananishwa na chakula cha yule ambaye ni msafiri, fanya amal, fanya matendo mema kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa ajili ya kukutana na Allah jalla fi'ula. Faman zaraa alhububa wama saqaha, na yule ambaye atapanda punje au mbegu za mimea yake kisha asinyunyuzie maji kwenye mbegu zile, taawaha nadiman yauma alhasadi, atakuja kujuta siku ambayo kwamba watu wanakwenda kuvuna mavuno yao. Maana yake mimi na wewe kwa kupata mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tujitahidi tusome Qur'ani kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, kufanya mambo mema kwa wingi, kumtaja Allah kwa wingi, kumkumbuka Allah kwa wingi. Kwa sababu gani? Ile siku watu wanahangaika, wanateseka, mimi na wewe tuwe tunatarajia mavuno yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah jalla fi'ula. Na mavuno yenyewe ni nini? Ni kuipata pepo ya Allah jalla fi'ula. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ata ramadhanu liyuqarribakum ila Allahi bitaatihi, imekuja Ramadhani lengo ili iwaweke karibu na kufanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walitanalu indahu almanazila alaliyata, na ili mupate kwa Allah daraja ambazo kwamba ni za juu. Fahmadullaha ala hadhihi ni'ma, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inna Allaha ikhtassakum biha, hakika ya Mwenyezi Mungu ameifanya maalum kwa nyinyi ambao kwamba ni Waislamu. Wa harama minha kathiran minan nas, na akawanyima wengi miongoni mwa watu kuufunga mwezi wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Bisababi i'radihim an dinillah wa kufrihim bihi, ni kwa sababu ya kumpinga Allah jalla fi'ula, na ni kwa sababu ya kumkufuru na ukafiri wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ni Muislamu atambue hii ni neema ambayo Allah jalla fi'ula amemjalia ndani ya dini yake, kwa sababu kuna wale wasiokuwa Waislamu wameikosa neema hii. Kwa sababu gani? Kwa kuto kutamka tu kalimatu tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Fantahizu fursata al-umri biimaratihi bilibada, itumieni nafasi ya umri wenu, nafasi ya wakati wenu kwa kuyafanya mambo ambayo kwamba ni ya ibada, kabla an yanzila bikumul maut, kabla haijawafikia ndugu zangu mauti. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, ya ghadiyan fi ghaflatin waraiha, ewe ambaye kwamba uliyeghafilika na kesho kuondoka kwake, ewe ambaye kwamba uliyejisahau ukaona utaishi milele katika dunia hii, ni kama kwamba hautokufa katika dunia hii. Ila mata tuhsinu alqabaiha, mpaka lini hautoyafanya mazuri yale mabaya yako na yale maovu yako? Kila ukikaa unasema insha Allah kesho nitabadilika, insha Allah kesho nitasali, insha Allah kesho nitaacha kunywa pombe, insha Allah kesho nitaacha kula riba, insha Allah kesho nitaacha kuzini. Mpaka lini wewe hautoyabadilisha maovu ambayo unayoyafanya? Wa kam ila kam la takhafu mawqifa, na ni wangapi na wangapi leo hawaogopi kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo watu watakwenda kuulizwa maswali mbalimbali.
Wangapi leo hawaogopi kusimamishwa mbele ya Allah? Yastantiqu Allahu bihi aljawariha, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuvizungumzisha viungo vyetu hivi wanadamu. Kawaida wanadamu hapa duniani tuna njia nyingi za kujitetea. Mojawapo njia ya kubadilisha matokeo ni kutumia vyeo vyetu na kutumia fedha au mali Allah jalla fi ula aliyotujalia nayo. Leo pesa hii na cheo ina uwezo mtu kwenda kubadilisha haki akaifanya batil na batil akaifanya haki. Ndio maana Allah jalla fi ula kumuonyesha huyu mwanadamu ya kwamba mimi nipo na jeshi langu, mimi nipo na watu wangu, mimi nipo na silaha zangu. Siku ya Kiyama Allah jalla fi ula anakwenda kuifunga hii midomo yetu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah anasema kwenye surati Yasin aya nambari 65, leo yani siku ya Kiyama, Allah anasema ataifunga midomo ya wanadamu, kisha atakwenda kuizungumzisha mikono ya mwanadamu. Hii mikono ndio itakwenda kututolea ushahidi amama Allah. Lakini pia hii miguu ambayo tunayoitumia tukaenda kufanya mambo ya haram, tukaenda kumuasi Allah jalla fi ula, itakwenda kutoa ushahidi kwa yale ambayo tuliyokuwa maovu tukiyafanya katika dunia hii. Yastantiqu Allahu bihi aljawariha, siku ya Kiyama Allah atakwenda kuvizungumzisha viungo vyetu wanadamu. Ajaba minka wa kunta musbira, na shangaa leo bado ndugu yangu Muislamu umeendelea kusubiri. Kaifa tajtanibita tariqi wadhiha, vipi unajiepusha na kujiweka mbali na njia iliyokuwa wazi, njia ya Allah jalla fi ula. Kaifa takunu hina taqra'u fi ghadin, itakuwaje siku ya Kiyama Allah jalla fi ula amekwenda kukupa kitabu chako, amekwenda kukupa nyaraka zako, anakwambia zisome uangalie ndani ya kitabu chako kuna nini. Sahifatun qad muliat fadaiha, nyaraka, makaratasi ambayo ndani yake imejaa aibu, imejaa fedheha, ni mambo ya kumkosea na kumuasi Allah jalla fi ula. Am kaifa tarda an takuna khasira, vipi mwanadamu unaridhika ukaipate khasara mbele ya Allah? Yauma yafuzu man yakuna rabiha, siku ambayo atakwenda kufaulu yule ambaye atakuwa ni mwenye faida. Nani? Yule ambaye aliweza kuutumia wakati wake vyema, aliweza kuutumia umri wake vyema, aliweza kutumia nguvu zake vyema kwa ajili ya kumfanyia Allah ibada. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ushkurullaha wajtahidu biimarati awqatikum fi shahri ramadana bianwa'i al-ibadati min as-siyami wal-qiyami wadh-dhikri wad-du'ai wa tilawati al-Qur'ani wal-umrati ila al-baiti al-harami. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi katika kuutumia wakati wako huu katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kufanya mambo ya ibada mbalimbali, mfano kufunga mwezi wa Ramadhan, mfano kusimama usiku kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ula kwa kuomba dua mbalimbali na kusoma Qur'ani, na vile vile kama Allah amekupa uwezo ndani ya mwezi wa Ramadhan unatakiwa uende ukafanye umra. Kwa sababu gani? Kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan ni sawasawa na mtu ambaye aliyekwenda haji. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa afdalu salati ba'da alfaridati, na sala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradhi, salatu llaili, ni ile swala ambayo mwanadamu anayoiswali kipindi cha usiku. Na swala hii ipo ndani ya mwezi wa Ramadhan ambayo ni salatu tarawih, na swala hii ipo katika miezi ya kawaida ambayo ni qiyamu laili. Kila mwanadamu anatakiwa awe na sifa angalau kwa uchache, awe ana sifa ya kusimama usiku kwa ajili ya kumlilia Allah jalla fi'ula, kwa ajili ya kumfanyia ibada Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1163. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 438. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ud'u Allaha, muombeni Allah jalla fi ula, wa antum muqinuna bil ijabati, na nyinyi mkiwa na imani na yaqini kwamba Allah jalla fi ula atakwenda kuwajibu dua zenu. Wa'lamu, na mujue Waislamu, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastajibu duaan min qalbin ghafilin lahin, hakubali dua ya yule ambaye kwamba aliyeghafilika, dua ya mtu ambaye kwamba anayemjaribu Allah jalla fi'ula. Kuna baadhi ya watu wanapokuwa na matatizo, wanapokuwa na shida, wakaja kutaka ushauri, ukiwapa ushauri wa kumlilia Allah jalla fi'ula, wa kumuomba Allah jalla fi'ula, wanakuuliza masali, ni masali ya kumpima na kumjaribu Allah jalla fi'ula. Kweli nikimuomba Allah, kweli nikimlilia Allah, matatizo niliyokuwa nayo yataniondokea? Allah atanipa afya njema? Allah ataniondolea umaskini na ufukara? Yani anakuuliza maswali yale. Sasa watu hawa Allah jalla fi'ula hawezi kuwajibu dua zao. Kwa sababu gani? Wao wenyewe wana wasiwasi kabla ya kumwomba Allah, vipi Allah awajibu watu hawa, wakati yakini na imani thabiti hawana katika nyoyo zao. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi wa dua. Mimi na wewe tunatakiwa yale matatizo, zile shida zetu tulizokuwa nazo, tumlilie Allah jalla fi'ula, lakini tukiwa tunafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3479. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 245. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na Allah amesema kwenye kitabu chake, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi, tadarruan, mkiwa madhalili, mkiwa wanyenyekevu, wa khufia, na vile vile mumuombe Allah kwa siri. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah hawapendi wale wenye kuvuka mipaka katika kuomba. Ni kina nani ambao wanavuka mipaka kwenye kuomba? Ni wale ambao wenye kwenda kuwaomba watu ambao ni kinyume na Allah jalla fi'ula. Mtu anakwenda kwenye mapango, anakwenda kwenye mizimu, anakwenda kwenye mambo ambayo anaitakidi akiomba atajibiwa. Watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza msimamo wake akisema Allah hawapendi watu wa aina hii wenye kuvuka mipaka ya Allah jalla fi'ula. Hii ni Suratul A'raf aya nambari 55. Wa amma dalilu fadli al-umrati fi Ramadan, ama dalili ya ubora wa kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan, Lamma rajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min hijjatil wada'i, pindi aliporejea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija yake ya mwisho. Baada ya hapo Mtume hakuhiji tena, kwa sababu malakul maut aliweza kumtembelea na kuichukua roho yake. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi katika hija hii, qala limra'atin min al-ansar, alisema kumwambia mwanamke mmoja ambaye ni miongoni mwa wanawake wa mji wa Madina, wa hiya Ummu Sinan, na yeye akiitwa Ummu Sinan. Ma mana'aki an tahuji ma'ana, ni kitu gani ambacho Ummu Sinan kimekuzuia mpaka haukuhiji pamoja na sisi? Qalat, akasema Ummu Sinan, abu fulanin taani zawjuha, akasema ni babake fulani, akimaanisha ni mume wake. Lahu nadhihani, anasema yupo na ngamia wawili. Haja ala ahadihima, alihiji kwa kutumia ngamia mmoja. Wal akharu nasqi alayhi, na mwingine tunamtumia kuchotea maji ngamia huyo. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mwanamke huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha jaa ramadhanu, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhan, fa'tamiri, nenda ukafanye umra, fa inna umrata fihi, hakika ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, ta'dilu hajjatan, inakuwa ni sawasawa na mtu aliyekwenda hija. Kwa hiyo mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kwa ajili ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, basi tunatakiwa tukafanye umra, kwa sababu ubora na fadhila zake ni sawasawa na mtu aliyekwenda haji. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 169. Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 766. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yadri hina adraka ramadhana, hajui Allah atakapomjalia kuupata mwezi wa Ramadhan, hal yutimmuhu, je ataukamilisha mwezi wa Ramadhan? Hakuna mwanadamu ambaye anayejua Allah jalla fi ulah akimpa uwezo na umri na afya akamuingiza ndani ya mwezi wa Ramadhan, atakapoupata mwezi wa Ramadhan hajui mwanadamu huyo ya kwamba je, mwezi wa Ramadhani ataukamilisha? Wa idha atammahu hal yudrikuhu fi amin akhar, na je akiupata mwezi wa Ramadhani akaukamilisha, je atafanikiwa kuupata mwezi wa Ramadhani katika mwaka ujao? Hakuna mtu mwenye majibu ya maswali haya isipokuwa ni Allah jalla fi ula. Allah ndiye mwenye kujua yule ambaye ataupata mwezi wa Ramadhan ataukamilisha. Allah ndiye mwenye kujua yule ambaye ataupata mwezi wa Ramadhan huenda ikawa ni nusu peke yake. Allah ndiye mwenye kujua yule ambaye ataimaliza Ramadhan kwamba mwakani ataweza kuupata mwezi wa Ramadhan. Sasa ikiwa mimi na wewe hatuna majibu ya maswali hayo isipokuwa Allah jalla fi ula, nini kinatakiwa wapenzi katika imani? Fahfadhu siyama mimma yudannisuhu wa yunqisu thawabahu, kinachotakiwa tuchunge zile swaumu zetu Kutokamana na mambo ambayo yanayoharibu saumu zile na kupunguza thawabu na ujira na malipo ya saumu zile. Wasalu llaha li'anata, wasalu llaha li'anata, muombeni Allah jalla fi ula msaada katika hilo. Fa innahu la taysira illa huwa, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kukufanyia wepesi huo, kuichunga saumu yako, kuutumia wakati wako vyema, kutumia nguvu zako kwa ajili ya ibada, illa man, illa huwa, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, badiru bitauba, fanyeni haraka katika kutubia, mimma salafa min adh-dhunub, kutokamana na yale yaliyotangulia, kutokamana na madhambi ambayo tuliyoyafanya. Kwa sababu gani? Hakuna mwanadamu ambaye hajamkosea na kumuasi Allah jalla fi'ala. Lau Allah subhanahu wa ta'ala yale maasi ambayo tuliyomkosea yeye akayaweka wazi kwa kila mtu, wakati anatembea yale yanaonekana maasi kama mfano wa TV katika mwili wake, wallahi watu wengekimbiana kwenye maasi hayo. Sasa mimi na wewe tunapojaliwa kuupata huu mwezi wa Ramadhan, tunatakiwa tufanye bidii ili tuweze kutubia kwa Allah jalla fi'ala. Wapenzi katika imani, walitaubati shurutun, na hili jambo la kutubia lina sharti zake, na sharti zake ni sita. La budda min tawafiriha, hakuna budi lazima hizi sharti za tauba, sharti za kutubia zikamilike kwako wewe. Likai takuna taubata sahihatan sadiqatan, ili tauba yako iwe ni sahihi na iwe inakubalika na iwe ni ya kweli mbele ya Allah jalla fi'ala. Wapenzi katika imani, nikiangalia wakati sio rafiki tena, wakati umekwenda, wakati umetuacha, na watu wana majukumu mbalimbali ya kikazi. Sina budi kusimama mahala hapa, lakini naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo nayazungumza. Tusipoyafanyia kazi, wallahi swaumu zetu zitakuwa shaghala baghala, swaumu zetu zitakuwa hazifai, swaumu zetu zitakuwa hazina maana. Na katika hasara kubwa kwa huyu ambaye ni Muislamu ni pale anapojaliwa kuupata mwezi wa Ramadhan, kisha Ramadhani hii inatoka na hali ya kuwa hakusamehewa dhambi zake. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam anapanda kwenye mimbari yake, akasikika akisema amin katika daraja ya kwanza. Alipopanda kwenye daraja ya pili akasikika akisema amin. Alipopanda kwenye daraja ya tatu akasikika amin. Baada ya hapo masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini ya Rasulallah, ambapo sio kawaida yako, ni jambo gani ambalo tumeliona kwako leo? Daraja ya kwanza umesema amin, ya pili umesema amin, ya tatu umesema amin. Mtume akasema, alinijia mimi Jibril akayasema maneno haya, raghima anfu mriin, raghima anfu mriin, raghima anfu mriin, imeburuza chini pua ya mtu, au amepata hasara, au ameangamia. Nani ya Rasulallah? Man adraka Ramadhana, ni yule ambaye atabahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, thumma lam yughfar lah, kisha asisamehewe dhambi zake. Wapenzi katika imani, shurutu tauba tutakuja ziangalia katika Ijumaa inayofuata insha Allahu taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.